Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Mwambela TV, niweza kusema sisi tunashukuru masaa 24 siku zote za wiki kwa ajili ya kutufuatilia na kufuatilia matukio yote ya Mwambela TV. Leo tupo katika kiwanda kidogo cha Tanga Youth Tailoring Industry, yaani Tayotai. Kiwanda hiki kiko mkoani Tanga na tumeamua kufunga safari kufika pale. Tumefika, tumezungumza na wasichana wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 35 kwa dhima ya serikali ya Tanzania ya viwanda, kujenga nchi uchumi wa viwanda na utakaochochea ajira na ustawi endelevu kwa jamii. Sekta ya viwanda ni sekta muhimu sana ya uchumi wa kisasa ambao bidhaa zinatengenezwa kwa wingi kwa kutumia mashine na mchakato maalum. Licha ya serikali ya awamu ya tano kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, naam, kiwanda cha ushonaji nguo wa kikundi cha Tanga Youth Tailoring Industry Tayotai ni kiwanda kilichoanzishwa na kikundi cha wasichana wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 35 wenye ujuzi wa kushona. Lilian Michael ni mwenyekiti wa kikundi cha wasichana hao wasiopungua 30 na wakapatiwa mkopo kisha kuanzisha kiwanda kidogo.
Tulijiunda wachache kwa lengo la kwenda kupata mkopo. Baada ya viongozi kuona kwamba hiki kitu ni kizuri na wasichana tumejitoa mwao, kwa sababu unajua wengi wanaoenda kuomba mikopo ni wa kiume. Wasichana wachache sana ambao wanaweza kubuni hiki kitu. Kwa hiyo tulijiunda tukaenda kwa afisa maendeleo, akaona kwamba ni jambo zuri, akalipeleka kwenye ngazi za juu. Wakaona ni jema zaidi, wakaona kwamba wasitupe, baada ya kutupa mkopo ambao tumeomba ni kidogo, watupe mkopo mkubwa. Sawa? Kwa hiyo wale wakatusaidia kututafutia.
Fatma Amiri ni katibu wa kiwanda cha Youth Tailoring Industry Tayotai. Nikataka kujua hapo awali kabla ya kuanzishwa kikundi hiki wao walikuwa wanafanya kazi ya ushonaji kwenye mazingira gani?
Sisi tulikuwa tunashona sehemu, tulikuwa na mwenyekiti ambao wa kikundi hichi kushona pale. Mwenyekiti akatoa wazo kwamba kuna mikopo ya vijana, kwa nini tusianzishe kiwanda kidogo? Tukamwambia hiyo mikopo tutaipataje pataje, yani hiyo mikopo mpaka sisi tuweze kujikimu. Akasema twendeni kule halmashauri ya jiji. Tulipofika kule tukakutana na Dadora, afisa maendeleo. Kukutana naye ndo akatupa information yote kuhusu mikopo ya vijana. Tukaandika barua ya kwenda kule halmashauri kwa ajili ya kuomba mkopo, tukapewa milioni 60 ndo tulizoanza nazo. Tukaenda Dar kutafuta vifaa, tukarudi hapa, mkurugenzi akatuongezea kwa sababu ya mradi wetu. Cherehani kimoja hichi kinauzwa milioni 1,300,000. Kwa hiyo hela ilikuwa haitoshi. Tulivyorudi tukaongezewa tena hela nyingine, mpaka sasa hivi tuna milioni 100 ndio ambayo unaiona humu ndani.
Na licha ya kuanzishwa kwa kiwanda hiki, mpaka sasa kikundi cha Tanga Youth Tailoring kina jumla wasichana 32 na cherehani kubwa za kutumia umeme 52.
Tunashona nguo za kiume, za kike, tunadarizi mashuka, tunafuma masweta na pia kuna mashuka mengine pia tunauza, mtu anayetaka na akitaka tunamuuzia pia.
Kwetu hapa kasi yetu sio ya 4G, hapa ni 5G. Yaani ukija hapa ukitaka nguo yako jioni basi utaipata jioni. Ukitaka kazi yako kesho utaipata kesho, kwa ubora mkubwa sana na kwa ufundi uliokuwa uko hali ya juu, kwa sababu kitu kinachoundwa na mtu mmoja sio sawa na kitu kinachoundwa na watu zaidi ya 30.
Shughuli za hapa, na tunashukuru sana wakurugenzi, tunamshukuru rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutufaidisha sisi wasichana. Nawaambia kwa wale ambao wananitazama kwa sasa hivi, hususan baba, mama, kaka, dada na dada zangu wengine, nawashauri msipende kukaa kwa kusubiria eti kila kitu mtaletewa. Hapana, watakao ujishughulishe wewe kama wewe ili upate lako, mtu asiweze kukusumbua. Hilo tu ni kwangu.
Hofu vijana wenzangu wasikae wakategemea mwanaume. Vijana wengi wa hapa Tanga, asilimia nyingi ya wasichana huwaga hawapendi kujishughulisha. Anajua mimi nitaolewa, nitakuwa mama wa familia, nitakaa tu nyumbani, hawapendi kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba waje hapa Tayotai, kazi zipo za kufanya.
Mimi wito wangu mkubwa sana ni kwa wasichana ambao wako katika umri wa miaka 15 mpaka 35 ambao wana ujuzi wa kushona lakini hajui atatokaje. Tunapenda kumkaribisha hapa na aje kifua mbele, tutampokea, atakuwa ni mwenzetu na atakuwa sawa na sisi, asiwe na wasiwasi. Na jambo jingine kubwa ni kwamba wasichana tusikae nyumbani tukangojea kuna miujiza itatokea. Hapana, muujiza unautafuta alafu unaukuza wewe mwenyewe.
Katika kuhakikisha unapata matukio yote popote ulipo, kumbuka kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Jambo la muhimu sana la maoni yako muhimu sana kupitia nambari zinazopita katika skrini yako hapo. Waweza kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp. Asante sana. Kesho pia ni siku hii. Ni Mwambela TV. Ni Mwambela.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.